Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Vipi?
Poa poa.
Fresh kabisa.
Safi kabisa.
Endapo kamkuta mtoto wako anatumia fingerprint utajisikiaje?
Fingerprint kama namna gani?
Yaani ukamkuta anatumia fingerprint, kakaa na wauni anatumia fingerprint.
Sema haipendezi. Mtu wa ajabu sana.
Utamwona mtu wa ajabu sana. Sasa kwa nini utamwona mtu wa ajabu? Kwa sababu yeye kakaa zake tu anatumia. Hajaona kwamba ni kuna ubaya ila akatumia.
Ina ubaya kwa sababu sio sehemu ya kutumia, sio kitu ya kutumia hadharani hiyo kitu.
Kwa fingerprint hatakiwi kutumia hadharani.
Hapana.
Shukrani sana. Kaka vipi?
Poa.
Salama kabisa.
Salama.
Hivi utajisikiaje wewe endapo kamkuta ndugu yako wa karibu au mtoto wako anatumia fingerprint hadharani?
Kwanza fingerprint ni kitu ambacho sio kitu cha siri.
Kwa hiyo hata akitumia hadharani sawa.
Fingerprint kwa mtu aliyezidi umri wa miaka 18. Sasa mtoto atakuwa ni nani?
Kwa hiyo fingerprint inatumika kwa mtu aliyezidi miaka 18. Chini ya 18 haruhusiwi kutumia fingerprint. Habari?
Nzuri.
Salama kabisa.
Salama.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Ibrahim.
Ibrahim.
Ndio.
Sasa Ibrahim, mimi nina swali moja kwako. Je, ni unamshauri nini mtu ambaye anaongea na simu huku bado amechomeka simu kwenye microwave?
Haitakiwi wakati unaongea na simu, unatakiwa uache shughuli zingine zote, umalize kwanza kuongea na simu, ndipo uendelee na kazi nyingine.
Kwa hiyo ni mbaya sana kuchomeka simu kwenye microwave wakati unaongea.
Yaani ni mbaya sana hata simu ikiwa kwenye chaji huku unaongea nayo, unatakiwa uchomoe kwenye chaji ndio ukafanye maongezi pembeni.
Kwa microwave ni charge.
Huh?
Microwave ni charge.
Mimi
Lakini umesema ni mbaya sana kwa sababu bado itakuwa inakuathiri.
kwa sababu simu kama simu, nafikiri unatakiwa hata kama mtu anapokuwa anapoendesha gari mara amepigiwa simu, ushaelewa, anatakiwa apaki gari pembeni, aongee kwanza na mtu wake, ndipo afanye msafara wa kuendelea.
Shukrani sana Bwana Ibrahim.
Ndio.
Asante sana. Hamna ubaya kabisa, ni mtu amechomeka microwave simu kwenye microwave hapa, anaendelea kuongea na simu. Sio fresh kabisa. Fresh sana. Na dada nani?
Dar es Salaam.
Dada Salome. Sasa dada Salome, mimi nina swali. Mfano ukakutana na nafasi ya kuongea na rais, utamwambia nini kuhusu watu wanaotoa na kupokea hours?
Watu nini?
Yaani mtu anakaa ofisini anatoa na kupokea hours.
Rushwa yani. Wafukuzwe.
Awafukuze kabisa.
Wafukuzwe, hawataki kabisa kwenye dunia hii.
Aha, kwa sababu wanafilisi nchi cha kwanza, si ndio?
Eh, wanafilisi nchi.
Sababu nyingine?
Ndio hivyo tu, wanafukuza, wanatakiwa wafukuzwe madarakani, hawafai, yani hawafai kukalia hicho kiti.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.